Ni vizuri tukaendelea kuyasema yale tunayoyaona katika safari yetu ya maisha. Dhamira kubwa ni kuelimishana, kuelekezana, lakini kusahihisha mawazo ya watu walioaminishwa ukiwa positive huwezi kuwa negative. Hili ni jambo muhimu sana. Lakini binadamu kuna wanaoelewa haraka na kuna wanaochelewa kuelewa haraka, lakini uthibitisho ndo njia pekee inomfanya mtu aamini kama anaweza akatoka hatua fulani akaenda hatua nyingine. Na uthibitisho huo utamfanya atoke hatua nyingine kwenda hatua nyingine ni moja tu, kufuatilia kwa ufanisi maelekezo sahihi ya kitu anachotumia au dawa anayotumia ili iweze kumsaidia kutoka hatua A kwenda hatua B. Mitazamo ya Waafrika ndio imetufanya kufikia hapa tulipo leo Waafrika. Ni mitazamo ya ndugu zetu tu. Ni kwa sababu ya kuamini fulani ni bora zaidi kuliko fulani, fulani ana uwezo zaidi kuliko fulani, na sisi kuwa kama vyura. Kiongozi wangu wa kiroho siku moja aliwahi kunipa kisa, alizungumza historia ya chura na nge. Chura alikuwa hodari na anajulikana ni hodari sana katika kuvuka kwenye mto. Nge akaomba lifti kwa chura. Chura akamwambia, najua desturi yako ni kugonga. Lakini nge akajitetea vizuri, chura akambeba, anamvusha, akamgonga. Vipi? Akamwambia, unajua desturi yangu ni kugonga. Nimechukua kisa hichi kilichotolewa na kiongozi wetu wa kiroho, kinafanana kabisa na baadhi ya Waafrika wanaendelea kuwabeba watu wengine na baadaye hutimiza lengo lao lile lile la kuwafanya baadhi ya Waafrika kwa asilimia kubwa kuwa ni daraja la kuendeleza na kupitisha vitu ambavyo havina tija kwa baadhi ya Waafrika wenzao. Hili ndio tatizo kubwa linaloikabili bara la Afrika. Afrika haiwezi kusimama.